Mwanariadha Daniel Kibet aliwaongoza wenzake kufagia nishani zote katika makala ya 17 ya mbio za nusu marathoni za Ras Al Khaimah zilizoandaliwa leo katika milki za Kiarabu. Kibet alitumia muda wa dakika 58 na sekunde 45 kuwapiku Wakenya wenzake John Kipkosgei na Isaiah Kipkoech katika nafasi za pili na tatu mtawalia.
They go then, the 17th edition of the Ras Al Khaimah Half.
Kibet alitumia muda wa dakika 58 na sekunde 45 kuwapiku Wakenya wenzake John Kipkosgei na Isaiah Kipkoech katika nafasi za pili na tatu mtawalia. Bingwa mtetezi wa masafa hayo Bernard Kibet alikuwa watano kwa muda wa dakika 59 na sekunde 42, naye Amos Kurgat akimaliza wa nane.
Mighty fast as it comes towards the line and breaks the tape now. It's 58.45 unofficially for Mateiko. Korir 58.49.
The race was good. I was well prepared. Despite the fact that there was no pacemakers, I had to do the work with the other guys so that we can push ourselves. I'm going to London. If I can do well in London, now I can think about the Paris. But by now, my focus is in London.
Katika kitengo cha kinamama, Mwethiopia Tsigie Gebreselama alitoa ushindi kwa muda wa saa 1 dakika 05 na sekunde 14 mbele ya mwenzake Ababel Yeshaneh, naye Mtanzania Jacqueline Juma akiridhika na nafasi ya tatu.
But she comes to the tape now and breaks it in 65.14 unofficially. Brilliant run, and the gap behind her, well, we can't tell.
Wakenya wengine waliokamilisha mbio hizo ni Margaret Chelimo, Evelyn Chirchir, Catherine Relin na bingwa wa mbio za Olimpiki Peres Jepchirchir.
And the first three athletes went under 59 minutes. The first eight athletes under 60 minutes. The magic of
Kingori Mwangi,